Katika msimu wa Krismasi na kuna venye tunaongoja hii Christmas. Watu wanasema ati Christmas, oh, hakuna pesa, but I don't know, according to you, wewe utasemaje? So leo tuko na topic mzuri sana ya about Christmas. Je, wewe unaelewa Christmas ni nini na unaelewa Christmas ilikuja kwa nini na unaelewa kwa nini Wakristo wanaamini ya kwamba ati Yesu alizaliwa on Christmas Day? Guest wangu wa leo si mwingine ni Shadrack.
Ah, thank you so much. It's been a while since tukae hapa kuwa na kikao kama hiki na I've really missed this table so much.
Karibu. Kweli. Wow.
Yeah.
Asante.
Wakati ni wa sherehe na huko nje unaona vile ambavyo mambo yamepamba moto.
Very true.
Watu wanalala kwa barabara because the jam, especially my brothers and sisters from Western, watu wana travel ku travel.
Naam.
I don't know. Watu wamekuwa wanalalamika mwaka mzima kwamba hakuna pesa, lakini ukiangalia the convoys, magari ambazo zinaelekea upande ya home and then the inflation ya transport fare.
Yes. Naam.
Yeah?
Naam.
Mahala ambapo sisi huwa tunaenda normal days unaenda na 1000 shillings, saizi ni 3000 shillings.
Wow, hata ni twice.
People have money, man. Yeah, people have money. Mark you, unajua hiyo ni one way.
Kweli.
Hiyo ni one way. Inamaanisha wakati ya wakimaliza sikukuu they have to spend the same amount kurudi tena.
Kurudi.
People have money, bwana. Sisi nadhani hapa tu hapa studio ndio hatuna kitu ama vipi bwana?
Tuna hope kila kitu itakuwa poa kwa sababu sijui kama umeona off late venye kumekuwa na jam.
Yes.
Kumekuwa na jam sana ukiangalia kama highway ya Nairobi to Nakuru, everywhere kumekuwa na jam.
Yes, a lot, a lot. Hey.
Kuna watu wanasema sijui hata kuna wengine wanashuka kwa gari wanatoka mpaka na ufunguo.
Yeah.
Kumekuwa na vitu mingi sana zina happen.
There's a lot. And then it brings us now to the celebration, sikukuu.
Yes.
Kitambo sikukuu ilikuwa, but naona bado inaanza kurudi venye ilikuwa kitambo. Watu walikuwa wanakuja pamoja wanasherehekea, especially from my western region, Nyanza, Kisii.
Yes.
Watu wanaenzi hii nyakati sana. And probably that is the reason as to why magari yote saizi hayaendi huko Kirinyaga, hayaendi kwa mlima, yanateremka wapi?
Yes. Huko chini.
Huko chini, because people still treasure this. And you've asked the good question.
Kwa nini Wakristo wanaamini kusherehekea Christmas on the 25 na ilhali Bible hakuna mstari ambao umesema Yesu alizaliwa on 25th?
Yeah, why people celebrate Christmas? People celebrate Christmas mainly for religious purposes, cultural purposes, and even social reasons.
Yes.
Social reasons ni social, yani kusocialize, ku bring people together.
Together.
Yeah, to bring people together.
Yeah.
Lakini venye umesema, ukweli ni kwamba the Bible does not record the dates of the birth of Jesus Christ. In fact, katika Biblia
Yes.
imeandikwa Yesu mwenyewe hata hajaongea kuhusu kuzaliwa kwake, and he has never asked his apostles or followers even to worship the day.
Yes. Wow.
Lakini ile siku ambayo Yesu ameweza kuongelea peke yake and instructed his followers to remember him with ni his birth, I mean his death and his resurrection. Why? Because probably it was symbolic in a way.
Na hiyo si ni mambo ya ni April.
Hiyo ni ya April.
Aha.
Na pia nobody has exact dates ya kwamba hii sasa ndio wakati ambapo, but mara mingi tunatumia the Roman calendar kwamba hii ndio exact dates.
Alizaliwa.
The same applies to Christmas.
Yes.
Christmas is not just all about the birth of Jesus. Ina bring about so much such that it encompasses a lot.
Yes.
Three of the factors yenye nimeweza kuongelea, which is religion. Yeah, religion means, doesn't mean that imeweza kuandikwa kwamba sikukuu iwe ni tarehe 25, but It's all about symbolism, yani symbolic.
Yes.
Mmechagua tu tarehe ambayo which is universal, universally accepted, kwamba hii tarehe ndio wacha tuitumie kwa sababu ya kucommemorate, yeah, the birth of Jesus Christ. Although it's not so much important in the Bible. Secondly, is all about the cultural. There is a cultural thing.
Naam.
Na tukisema kuwa ni cultural, pia tunakuja sasa, how did Christmas start to be celebrated? It started when Christianity was first introduced to the Roman.
Christians
Christianity was being spread to the Romans.
to Romans.
Remember, Romans walikuwa na tradition zao na culture zao ambazo walikuwa na wanazibelieve. Hizo ambazo sasa the Christians walikuwa wanaita the pagans of those days. Pagans kwa Kiswahili ni wale watu wasiomjua Mungu.
Pagans.
The pagans, yeah.
Yeah.
Kwa dini ya Kiislamu wanaita makafiri. So kwa wakati huo Wakristo walikuwa wanaita Warumi makafiri, the pagans who never knew the ways of the Lord, but instead they used to worship the things like the moon.
Naam. Naam.
In December 25th originated from Roman pagans festivals such as the Saturnalia, Saturnalia, not even Santa, which usually was celebrated to commemorate the rising of the sun.
Yes. Santa Maria. Wow.
Yani walikuwa wanasema kwamba jua haijazimwa, haijashindwa.
Yes.
The sun is so powerful. And that is why pia unakuta Bible ikiongea against worshiping the earthly creatures like the moon, the stars. Na hiyo pia ilikuwa associated na sisi ambao pia when Christianity was being introduced unto us as us were called the pagans of the day.
Yes.
Tulikuwa tunajulikana kwamba tulikuwa tuna worship the sun. Asubuhi unaamka unaangalia pahala ambapo jua linachomoza and then you worship.
Inachomoza.
Mnaenda moon wakati ambapo mvua inataka kunyesha mnaenda.
Moon. I believe moons ni Muslims ama bado mpaka Wakristo wana believe.
No, the traditions, hata traditions zetu tulikuwa tuna believe in the moon and in the sun.
Okay. Naam.
And it was not all about that, but somehow I think someone coined around it to make you think that whatever you believed in was wrong.
Yes.
But Africans used to believe in God.
Yes.
Walikuwa wanajua kwamba there's a higher being. But every time you'll find an African kneeling down a tree. Alikuwa anapiga magoti chini ya mti, alafu anaomba. So for those who introduced religion to us, walikuwa wanaamini kwamba these guys are worshiping the sun or they are worshiping the tree.
Okay.
But ilikuwa ni kwamba you had to look for somewhere just to worship.
To worship. Yeah.
Now, Romans were very stubborn. They were very stubborn in a way that you could not introduce any strange belief system into them. So walikuwa hesitant sana kupokea even Christianity.
Naam.
And therefore, Christians had to look for a way in which to infuse religion with their paganism way of belief, ambapo sasa walikuwa wanaamini juu hii ya Saturnalia, worshiping the risen sun.
Naam. That's
Yeah, from the winter now the sun is rising. Now to infuse that, alafu akasema kwamba hata hii wakati ndio wakati Yesu alifanya nini?
Naam. Alizaliwa.
Alizaliwa.
Naam.
So it was easy for them to convince them that way so that they can be able to penetrate Christianity as a religion into the Roman system.
So in terms you mean that Romans walisema tu Yesu alizaliwa day 25, lakini si ati hiyo ndio ukweli.
Wakristo ndio waliintroduce this 25th to the Romans.
Yes.
Yeah?
Aha.
To the Romans.
Naam.
Akasema kwamba hii tarehe yenye mnaabudu hii, because you know it will be easier for you to assimilate into the system whatever they believed in, for you to be able to penetrate easily.
Naam. Yes. Yes.
So unaimba wimbo wao, Ndio kusudi uweze kuingia katika mioyo zao without doing away with what they believed in, which was Santania, the belief, the Santa Maria and the Sol Invictus, pale ambapo walikuwa na believe about the risen sun from the winter.
Zao. Yes. Yes. Naam.
So it was easy for Christians kuweza kuleta kusema kwamba, oh, so what you believe in is the same as what we believe in, because this Jesus that we are preaching to you was born on this day, 25th of December.
Yes. Day. Of December.
Yes. And so it became something that was celebrated. Remember, the writings, much of the writings pia ilitoka kwa Urumi, because after being accepted pia wakaweza kuanza kuipropagate haraka haraka na kufanya nini, kuisambaza kwa mataifa. So we believe in something that is not recorded in the Bible, is not written for us to first and foremost to celebrate it.
Yes.
But we are here celebrating it. Why? Because of the three factors that I've just told you.
Naam.
One, religion. For the Christians, they had to use it as a decoy to penetrate the Roman rule.
True.
Secondly, is all about the culture.
Culture.
Now, baada ya hiyo ika become a culture. Now that it has gotten into them as a religion, now it becomes their culture, part and parcel of their culture.
Yes. Naam.
Today, so many of us, so many of the people don't even believe in the Bible. You know that? Watu wengi siku hizi hawaamini, but they really treasure Christmas.
Naam.
Leo utakuta sherehe ambazo zitapigwa kuanzia usiku wa leo wakisema kwamba mtoto Yesu anazaliwa ni sherehe ambazo zenye hata huwezi zilinganisha na nini? Na Ukristo.
So it means that for now hata watu wakicelebrate hii Christmas hawaicelebrate according to venye ilikuwa imeandikwa kwa Bible, ama wanaicelebrate kujibamba, kupiga sherehe.
So, no. One, tumesema religion for religion purposes.
Yes.
Two, ndio tumeanza kusema cultural. Now it has become a culture. When it becomes a culture, it no longer serves the intention it was meant to.
True.
Yeah.
Okay.
Mazoea, wanasema mazoea ni nini? Na tabia ni mazoea ndio inakuwa tabia, ama tabia ndio inakuwa mazoea. Mazoea inakuwa tabia.
Naam.
So imekuwa imezoeleka hadi imekuwa ni tabia. It has become a cultural thing that in Christmas Waislamu wote wanafunga biashara. Unaona? Haya, kampuni zote zinafungwa.
Naam.
Haya, watu wote wanatoka town wanaenda mashambani. It's become a culture. It's no longer serving that intended purpose of celebrating the death, I mean the birth of Jesus.
Jesus.
Yes, gifts are involved in all this. Kwa sababu wewe unatoka town lazima unaenda kung'aria watu wa mashambani, si ndio?
Ukweli, ukweli.
So lazima uwapeleke uonyeshe kwamba we have come with love.
Yes.
So apart from now that the religion and the cultural thing, now pia inaanza kuleta some other aspects of it. Yeah?
So, do you believe that Christmas inafaa kuwa ni siku ya holiday? Kwa sababu kama tuna celebrate countrywide.
Yeah, it's a holiday. It's ni holiday tangu kitambo, we don't believe it. It's a holiday.
Kwa sababu
Yeah, it's a holiday because it is a norm now, yeah? It's a norm and hii ndio wakati ambapo people need to socialize and interact. So governments have also decided to give it to its people that okay, and then mfanye jinsi ambavyo mnaweza fanya, but it's not recorded anywhere in the Bible that Christmas on this date we have to celebrate it.
Yes. Another question ni Christmas, young generation tuna believe Christmas ni siku ya kuvaa luku mpya, ukule vizuri, kama ni nyama chapo hapo hivi, as in hiyo ndio young generation ya sahii wana believe. So I don't think kama kitambo siku zenyu kulikuwa hivyo.
It was very enjoyable. In fact, I think it was more sweet than it is today because by then we were living kwa hiyo society, there was that social binding that really brought us together.
Naam. Naam.
I remember in December, during December, sisi tulikuwa tunatuma unaenda kutembelea kina shosho, kina guka.
Hiyo wakati ndio mlikuwa mnatafuta nguo mpya, kinyasa mpya, mnaenda mnafanya shopping, mnafanya everything that you really needed to do. And then hiyo ndio wakati tulikuwa tunaonja chapati na ndio tulikuwa wakati tunaonja labda kamchele. Labda Christmas ndio tulikuwa tunakula kuku.
Christmas.
Ndio sisi Waluhya tunafuga kuku, but kuku mara mingi ilikuwa ni for very special occasions. Very, very special guests. Nyinyi mngechinjiwa, mgeni angechinjiwa, nyinyi mngekula hii vile nje tu yenye mnakula kwa street juu siku hizi mnakutana hizo na shingo.
Yeah, hizi vilenje na shingo.
Hiyo ndio tulikuwa tunakula wakati ya sherehe peke yake.
Naam.
But during Christmas ndio labda ungeweza kupewa ka mabawa hii na ka nini, ka stick hapa na supu mingi kidogo.
Kastiki. Yes.
Yeah, so Christmas during our time really served that purpose.
Naam.
The same purpose is serving now because wakati ya sikukuu ndio watu walikuwa wanaenda church and that is why we say yes, it's not written, but it's important because it's just symbolic.
Yes.
It's symbolic because it brings one people together. People come to socialize together, and we also thank the governments of the day. Kila mahali, kila mtu ako kwa hiyo mood ya Christmas. Leo ukiangalia hata kesho hatutakuwa na sport, ile games tunapenda kufanya nini?
Yeah, kuwatch.
Watch, because wanajua nobody will be concentrating on this.
Ni family time.
It's family time. So it brings people together. Kuna ile cohesion and social binding.
Yes.
Wala ambao hatujakutana kwa muda mrefu, tumepotelea town. Some of us get only to meet our friends in the rural areas once, which is usually, and we hold it with greatest esteem because na ndio sababu unakuta mtu ako radhi kulipa 3000 mtu na labda akanasafiri na familia mzima.
Yes. Kwa travel tu mtu mmoja. Yeah.
So you are traveling with 15,000 kwenda kuchukua kitu yenye mtu huwezi understand huyu mtu ameenda kuchukua nini wapi kutoka mashambani.
Huko.
Reason is just bringing people together. That cultural binding, yeah, that social binding, yeah, is more valuable even than what somebody is spending on the way just to go and meet the people there.
Wow. Kwa sababu nikiangalia kuna familia zingine unakuta maybe ndugu ama na dada ama ndugu na ndugu hawasikizani. Unakuta maybe mtu alikuwa anataka kwenda Christmas, lakini akifanya uchunguzi akisikia mtu fulani wao wako huko, ana postpone ama ana cancel hiyo nini ya kwenda Christmas.
Yes. Atakuwa huko. This is the moment ambapo wale wazee wa kitambo na mababa zetu na kina mama zetu walikuwa wanajua kwamba probably between the course of the year hawa watoto hawajakuwa wakielewana. Brothers, siblings have not probably been binding.
Naam.
Na wazee wa kitambo ilikuwa ni wakati huu, na there are still some noble elders ambao who are still using making good use of this season, ambapo sasa anaambia mi nataka uniletee watoto na wajukuu, mi nataka kukuona.
Wow.
Hata anakualika, unafikiria ni wewe peke yako unaenda, not knowing that on the same date pia ameweza kualika nani, ndugu yako na dada yako.
Unaenda. Yes.
Na so this was the moment where the elders utilized this opportunity to bring together their families, wachinje mbuzi, wachinje kondoo, wachinje kuku, wakae pamoja, they talk as they reminisce their past lives and do the new bonding in life, bringing together the social ties ambazo probably zilikuwa zimekatwa along the year.
Naam. Wow. Wow. Do you believe that Christian the most poorest people?
Yeah. Christians, it depends, but na pia ina depend ni Wakristo wa wapi. Yeah, inategemea ni Wakristo.
In terms of what do you mean time unasema ni Wakristo wa wapi?
Yeah, Wakristo wa wapi?
Aha.
From time time and again hapa tukikuwa kwa hii show tumeongea ya kwamba worship ya huko Ronda haifanani na worship ya wapi?
Yes. Ya huku kwingine.
Ya huko milimani huko. There are those ambao worship yao kila Sunday inakuwa tu ni kwamba thank you God for this.
Yeah.
But kuna wengine worship yao inakuwa ni kwamba Mungu ukinibariki, Mungu ukinibariki.
Kuomba tu.
Yeah, it's all about begging and borrowing. Yeah.
Yeah.
So na ndio sababu nimesema it all depends with the Christians from which area. Tukikuja kwa Wakristo wa nchi kama za Afrika, religion has done us a lot of harm.
Yes.
Yeah, Christianity especially. Mimi ni Mkristo, nimekuwa kwa Ukristo, but now Christianity as a religion entirely has done us a lot of harm because kuna wale ambao wame misinterpret the Bible for their own benefits, whereby nyinyi mnakuwa tu promised time and again kwamba urithi wenu uko mbinguni, ya hata ukikufa saa hizi you just rest assured that in heaven huko manyumba nyumba zinatengenezwa, mtakuwa mnakula tu milk and honey, yeah?
Yes. Yes. Vitu zako kuna kitu umewekewa. Yes.
Barabara mtakuwa mnatembea tu za gold, yeah?
Za gold.
Such that now you forget yourself living in this beautiful world that God has created us and this immense world wealth that God has given unto us.
Naam. Wow.
Wewe unaachia mtu anakuja anachukua gold yenu anaenda nayo. Wewe unajua tu, ah, wacha tu akuje sababu yangu imejengewa iko wapi?
Iko mbinguni.
Iko mbinguni. Instead of celebrating what God has given unto you. Kwa hivyo kuna those people who make good use of religion to extort from others.
Yes.
Na ndio sababu wengi pia wanauliza, why is it that wale the followers are always referred as to sheep, makondoo?
Yes.
Kwa nini wanaitwa makondoo? Somebody will have to interpret the way he or she desires, but mwingine atasema kwamba hiyo jina limekuwekewa wewe ndio kusudi to humble you in a way so that you don't get to see the splendor that God has given unto us.
Yes.
Unaona, sisi kama Africa, we are the richest. We are the richest.
Africans.
Africa is the richest continent.
Between Africa, you have everything. Gold, mko na nini.
We have everything.
Yeah.
But then, because of our prayerful nature, waiting for things to happen, we are waiting for things to happen.
Instead of, yeah.
Instead of working, yeah, instead of working. And probably pia tukiongea katika hilo, those who don't even believe in the Bible are more richer than those who believe in the Bible. And I have a reason for that.
No.
For them, they know if you don't get out and work, there's nothing.
True.
But for them, those who believe in the Bible, na probably wamekuwa misled into believing otherwise, wanaamini kwamba kazi ni maombi.
Maombi.
And kwamba kazi ni maombi kwao, na wengine wanajua kwamba kazi ni mkono na kujituma.
Yes.
And that is the reason pia mimi nina concur na that Christians, yes, are their poorest, and probably most of us who are poor, we may not even end up inheriting hizo malami za gold zenye tunaambiwa hizo na probably getting to celebrate of those honey, because poverty stings, man.
Yes. Yes.
Poverty is not good. Poverty is not something to be celebrated, hata kama wewe ni mtu unajua Mungu.
Yes.
Poverty can make you steal. Poverty can make you sick and die before your time. Poverty can make you, instead of serving God in the right way, where Jumapili ama ile siku yenye umetengea kuworship, you are out there looking for some funds, man. So is poverty something to celebrate?
No.
No.
Do you believe that saizi ukicompare Christmas venye vijana saizi unakuta ndio tunaenda sherehe sahii, unakuta ndio HIV inakuwa watu wanapata HIV kwa namba kubwa sahii, unakuta sahii ndio pregnancy watu wanapata na maybe magonjwa zingine kama STIs.
Yeah, it's very true because of the same reasons ya kwamba it's not serving and it was intended to serve the purpose.
Yes.
Now that it doesn't serve that religious purpose, and to most people, they really enjoy that socialization aspect of it more than even the culture and the religion purpose of Christmas itself.
Yes. Naam.
So wakati wa sasa hivi utakuta most of the people wengi wametoka town. Kwa social media tumekuwa tunaona kina mama wanasema kwamba yes, sisi tunaenda na watoto wetu town, tunaacha mabwana zetu town, tunaenda na watoto wetu mashamba, tunaacha mabwana town, na tunajua kwamba kuna vinyangarika vitakuja kwa hizi nyumba zetu.
Tunaacha mabwana. Town zetu.
So tunawaomba nyinyi vinyangarika, mkikuja, ukikuta kikombe pahali nimekiweka, ukirudishe hapo, nikikuja nikipate hapo.
Yes. Hapo nikipate. Wow.
So In a way, everybody agrees that Christmas is no longer going to serve that purpose that is supposed to serve. Hata hao wenye wameenda mashambani pia they are going, most of them are going to meet their old friends huko wenye waliacha huko mashambani, labda kuwaringia, kuwaambia kwamba tulitoka na hivi ndio sasa ndio tumerudi.
Ukweli. Show off. Tumerudi.
Tumeona kwa social media jamaa wameenda wamepaka ma Range Rover huko mashambani. Nyumba ni ya manyasi nyasi, ya matope, lakini amekaa kwa Range Rover ya 4 4 million.
Ya 4M.
Yeah? So it's all about, na ameweka kasherehe tu hapo nje, tumeza na tustool, wanachangamka hapo nje na vinywaji. What does it tell you? It's all about showing off, right? Ni just showing off for their own personal satisfaction, for their own bodily, tunaweza sema nini? Yeah, kuchangamsha mwili wao tu. Lakini it's not all about this. Na ndio sababu utakuta kwamba hii December, especially between leo 24th even to 1st of January, wakati watu wana celebrate the new year. Na hiyo new year pia ndio unaweza uliza, is it a new year? It all depends upon you, right? Yeah, because it's just something that is mental. Is it a new year to you?
No.
It's not. It can only be a new year probably kama ni siku ambayo wewe ulizaliwa.
Ulizaliwa. Naam.
But to you, is it a new year? It's not.
Ni normal tu.
It's just a normal day, right?
Yeah, normal day, la.
But now the hype of the society imeweza kuiinua ili kwamba sasa inaonekana ni siku kubwa sana, kubwa zaidi, pale ambapo sasa wengine sasa wanaitumia venye wanataka.
Wanataka.
Hapa ndio kutakuwa na mamimba, kutakuwa na STIs, kutakuwa na all sort of breakages, yeah? Because people are celebrating in their own special ways. Yeah.
Na sijui kama mwenye anatutazama hapo hivi ya fan, kama we unaenda Christmas ama ushaenda ama uko kwa mikakati za kuenda, sijui, hebu tuambie hapo kwa section ya comment. Ni vizuri maybe tuambie kama we unaenda Christmas ama kama bado unakaa mtaa. Unajua bado unaweza kuwa na two option, unaweza amua kuenda maybe kwa sababu maybe haujifeel ama hauna nauli, but in either way bado unaweza piga sherehe ukiwa kwako nyumbani.
Yeah, wengine pia tumekuwa tunaona some go home na wengine wanasema kwamba I've got nowhere to go because babangu alikufa, mama akafa, nobody is there to welcome me. Kwa hao pia tunaambia pole because it's touching.
Naam.
This is a season that always brings people together, bring good memories together, more so family memories.
True.
Si hata mambo ya religion, it's all about because this is the only time that is universally accepted that people need to take rest and socialize.
Naam.
So kuna wengi ambao hawana mahala pa kwenda nyumbani. So they are thinking, where do we go? I've seen some moving videos. Watu wanaenda, mtu anaamua acha tu niende kwa kaburi la nani? La baba, kwa kaburi la mama. And so that also shows you that it's a very special time for so many people because it really means a lot.
True.
It really, really means a lot. Yeah, kwa wale ambao pia wanatutizama, probably you haven't subscribed to our YouTube channel, Jenga Kenya YouTube TV, please do so. While you do so, we wish to celebrate you all, our dear viewers, for the exemplary love that you have showed unto us since we started our podcast even today. Kuna watu almost 1,300 very faithful followers of us. Wale ambao ukipost lazima waweze kufanya nini?
Wa watch.
Wa watch your content. And some of them even go as far as interacting with us.
Naam. Naam.
We really salute you and we really respect you guys because you make us what we are.
Wow. Mimi nitasema Merry Christmas na tujichunge sana tukivuka mwaka. Mwaka isivuke na wewe, vukisha mwaka tu venye inafaa, kama ni sherehe juu kuna wanasema vijana wengi kuanzia date 20 something hawatalala kwao nyumbani. My friend, make sure hii mwaka ikiruka isiruke na wewe. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Bye bye, tunawapenda sana.
Bye. See you in 2026.